الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الحبيب وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وإياي بنفسي أو نفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون. أحبتي في الله، ndugu Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake kwa mara nyingine aliyetukusanya mimi na wewe na wengineo kwenye misikiti tofauti, lengo na makusudi kutekeleza hili alilotuamrisha, nalo si jingine ni kuiswali swala ya Jumaa, lakini pia pamoja na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikusieni jambo muhimu ambalo ni kumcha Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa wajibu kuihusia nafsi yangu. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni jambo gani na ni jambo lipi litakuwa ni sababu ya wengi kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuingia katika pepo zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Lakini akaulizwa pia kwa upande mwingine, ni lipi ambalo itakuwa ni sababu watakapolifanya wanadamu kwenda kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu? Mola atukinge na ghadhabu zake. Litakuwa ni sababu jambo gani ambalo itakuwa ni sababu watu kwenda kuingia katika adhabu ya Jahannam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu ni ulimi kutotumiwa vizuri, ndimi zetu tukizitumia vibaya, lakini pamoja na tupu zetu tukizitumia vibaya. Hivi vitu hivi itakuwa ni sababu ya kwenda kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Mola tukinge na ghadhabu yake ambayo hatuiwezi kwa asilimia yoyote. Waislamu watukufu, khutba yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutazungumzia na kukumbushana kuzitaja asbabu alhusni alkhatima wa alamatu. Tutakumbushana kuzitaja sababu za mwanadamu kupata mwisho mwema katika maisha haya ya dunia au katika dunia hii. Lakini vile vile baada ya kuzielezea sababu zake, tutakumbushana na kuzitaja alama za mtu aliyepata mwisho mwema. Kwa sababu hiyo, Waislamu watukufu, Mola Subhanahu wa Ta'ala hii dunia kwetu sisi ameifanya ni maadhar, ni mapito tu, hakuna lingine lolote. Kwa kuwa dunia ni mapito, Na tumeandaa maudhui kama hii ya sehemu mbili kuona namna gani mwanadamu duniani hapa ataishi kwa muda wote kwa maisha ya kila namna, lakini hakuna kitu muhimu mno, kitu kilichokuwa ghali sana kwa Muislamu kupata mwisho mwema. Lakini mwisho mwema huu hauwezi kuja hivi hivi, bali huwa anakuwa na maandalizi. Fala budda min tahyiati al-asbab. Kama tunautaka mwisho mwema, basi hakuna namna kuandaliwe sababu kwa makusudi zinazopelekea mja akiondoka hapa basi iwe amepata mwisho mwema. Kwa sababu tunaishi leo sisi hapa tukiambizana, lakini tujue kulikuwa na watu kama sisi wakiishi, walikuwa hai wakiwa na harakati za dunia yao, lakini kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, walikuwa ni kama hivi sisi, kama hivyo nyie, lakini baada ya muda itakuwa ni zamu yetu na sisi tutakuwa kama wao, maana hatutokuwepo katika uso wa dunia huu. Tukipeana kwa sasa kama kuna miaka 150 kwa wenye 70 sasa hivi, wenye 30, wenye 40, wenye 60, lakini tunapeana miaka 150 kwenda mbele. Ni kwa hakika sidhani kama kutabakia mmoja wetu tuliokuwepo hapa. Sasa tunaambizana hili kwa sababu dunia ni maabad, ni sehemu tu ya kupita. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikimwambia sahaba wake na kumuhusia kwamba ishi katika dunia hii kama mpita njia, kama mgeni au mpita njia. Lakini maneno yakaendelea, akamuhusia ya kwamba ukiamka asubuhi usiwe na matumaini na uhakika wa kufika jioni, lakini ukifika jioni, ukilala usiku, usiwe na matumaini na kuamka asubuhi. Kwa hiyo usia huu ilikuwa ni shabaha kwa umati wake wote, ambapo umati huo nikiwemo mimi na wenzangu mnaonisikiliza. Ndugu Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia kwa wakati mfupi sana, na tumeelezwa kwa maelezo mbalimbali. Katika hayo tumeambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahutubia umati wake, umati wangu umri wao ni kati ya 60 na 70 miaka, atakayezidishiwa hapo hiyo ni ofa tu, ni bonus ambayo kapewa yeye, kapendelewa, ni overtime. Kwa hiyo kuitumia vizuri umri na wakati ni kitu kinahitajika ili sisi kufikia kwenda kupata mwisho mwema, kwa sababu kile tutakavyofanya, kile tutakavyoishi, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Baada ya hapo si vingine, ni watu watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha ya milele, hayatun abadiyun daiman, maisha ya kuendelea yasiyokuwa na mwisho. Ndio mshairi mmoja akatuambia ya kwamba mtu aishi hata kama ataishi miaka 1000, baada ya hapo kuna siku tu atakwenda katika mwanandani au atamalizika, atafariki, atakosekana katika uso wa dunia huu. Wanazuoni wanatuambia Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anaeleza katika maelezo yake ya kwamba Sayyiduna Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliishi miaka tu ya da'wa, miaka 1000 kasoro 50, miaka 950. Lakini kabla ya hapo alikuwa na miaka yake wakati anakabidhiwa jambo hili kulifanya kutokea pale mpaka kumaliza ni miaka 1000 kasoro 50. Lakini anatueleza Sayyidina Abdullah bin Abbas ya kwamba aliishi miaka 1780 na zaidi, lakini baada ya hapo aliondoka, Mwenyezi Mungu akamchukua. Tunaishi leo sisi ambao tuna umri mchache. Sasa tunaambizana haya tuliyofanya kwamba ni ukumbusho kuzijua sababu za kupata mwisho mwema.
Au na kuziandaa, kwa sababu dunia tunayoishi sisi tunatumia umri mchache sana. Kwa hiyo ni kufaidika na wakati na kuandaa mambo mazuri, ili ikifika siku yako ya kuondoka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe nafasi nzuri kama aliyoitangaza katika Qur'ani. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawapa mwisho mwema ni alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum, wale ambao malaika wanazitoa roho zao wakiwa ni wazuri, ni wazuri katika vitendo, ni wazuri katika maneno, ni wazuri katika tabia. Watu hawa Mwenyezi Mungu anazitoa roho zao kwa kutumia malaika kuwaagiza, kwa kuzipulizia na kuwapepea, wakiwa wenyewe wametakasika, ni wazuri. Lakini haya hayakuwa hivi hivi, bali waliandaa. Tunaambizana haya ili na sisi tuwe tayari. Sasa ni zipi hizo sababu za kupata mwisho mwema? Moja katika hizo ni alhusnu alistidad fi taati llahi wa rasulih, ni kuwa na maandalizi mazuri katika kumtii Mwenyezi Mungu, katika vitendo, katika maisha yetu, kufanya ibada na kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufanya uzuri katika maandalizi ya kumtii Mwenyezi Mungu ni sababu moja katika sababu zinamfanya mtu kupata mwisho mwema. Lakini sababu nyingine ni sababu ya kufanya wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu atupe huo mwisho mwema. Ndiyo wanazuoni wetu wakawa wanatuwekea dua zilizokuwa tunazisikia mara nyingi, ya Allahu biha, ya Allahu biha, bihusnil khatima. Kwa sababu Waislamu tukufu, haya hayawezekani hivi hivi kawaida, yanahitajia msaada wa Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui mimi na wewe leo tuna muda gani tumebakisha, tutaendelea kuishi. Hatujui wengine ni leo, ni kesho, ni lini. Sasa basi, kama itakuwa ndio hivyo, umuombe Mola akupe mwisho mwema kwa huo muda uliobakia, ikifika siku ya kuondoka. Lakini sababu nyingine ni mtu kufa katika Uislamu, ikiwa Uislamu wenyewe alikuwa na msimamo wa kufanya mazuri, kaufanyia kazi, kasimama vizuri katika yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia moja katika sababu za mtu kupata mwisho mwema ni kuwa na vitendo ambavyo vinaonyesha ukweli na vitendo vinavyozungumza utekelezaji mzuri wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ikhlas, kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote wanatuambia hata wenzetu kwamba lisanul hal afsahu min lisanil maqal, kuzungumza kwa vitendo ni fasaha zaidi kuliko kuzungumza kwa ulimi. Yaani mtu shakli yake, maisha yake, kwa wengine ni kioo, wanajitazamia. Kwa hivyo ikiwa ni vitendo vinaonekana, inatosha hata kama hatozungumza. Lakini akizungumza hakuna vitendo, hilo jambo haliko sahihi wala haliko sawa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake ilikuwa watu wanaingia katika Uislamu, wanaingia katika nuru ya Uislamu kwa kumwangalia tabia zake na vitendo vyake. Kwa sababu hiyo wafuasi wake ni kujipamba na hayo, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kupata au sababu ya kupata mwisho mwema. Lakini jambo lingine, moja katika sababu za kupata mwisho mwema ni almuhafadhatu ala salawati alkhams, ni kuhifadhi, ni kuziswali swala tano kama zilivyokuwa zimeletwa, zimeamrishwa kwa wakati wake maalumu. Sio unaswali dhuhuri mara huswali tena, au swala ya alasiri unaswali saa 12, au swala ya fajiri unaswali saa 1 kasoro, au swala ya dhuhuri unaswali saa, yani unakwenda kinyume na muda ambao uko ndani na swala iko muda wake. Kwa hiyo kuishi katika maisha haya ukiwa umesimama vizuri, unaziswali swala kwa wakati wake, unadumu nazo, ni sehemu katika maisha yako, ni moja katika sababu za kupata mwisho mwema. Lakini kwa kumalizia sehemu yetu ya kwanza, Waislamu watukufu, laisa al-imanu bitamanni. Haya yote tuyazungumzayo kama tunapigiwa mfano kwamba sio kwa kutamani tamani, Sio kutamani tu kwamba nipate mwisho mwema, bali mwisho mwema unaandaliwa, na maandalizi ni haya tuliyoyaeleza. Mwenyezi Mungu tumuombe atuthibitishie katika hilo, atutilie katika masikizi yetu, atuongoze na aturuzuku huo mwisho mwema. Kwa yote tutakayofanya tukiishi nayo ni mazuri, lakini ule mwisho Mwenyezi Mungu atuthibitishie pamoja na wenzetu wote Waislamu duniani. Ja'allahu wa iyyakum mimman khafa wartaqaba wa amala lilmunqalaba in ahsana ma ihtada bihi almukhlasun. Kalamu man lahu al-izzatu wal kibriya. Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الحبيب محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الناس، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni mara ya pili lile ambalo tumehusiana mara ya kwanza, si jengine ni kumwogopa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii, kwani hawajapata kuhusiana wanadamu jambo zuri kulikoni kumcha Mwenyezi Mungu au kulikoni kuhusiana jambo hili. Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika nafsi zetu, tuwe tunamwogopa yeye waziwazi na siri zetu. Ndugu Waislamu watukufu, kama tulivyoeleza kwamba sehemu ya khutba yetu ina sehemu mbili. Kuna kuzungumzia sababu za kupata mwisho mwema, lakini na alama za kuonyesha kwamba mtu huyu kapata mwisho mwema. Wanazuoni wametuandalia vitu hivi, wametuwekea lengo na makusudi kuweza kuchukua na kufanyia kazi na kukumbushana kwamba ikiwa kuna njia na sababu za mtu kupata mwisho mwema, na tushazielezea kwa muhtasari hapa, lakini kuna alama za kuashiria kwamba huyu mwenzetu anaondoka duniani hapa, lakini kapata mwisho mwema. Ni zipi hizo alama? Ni nyingi, lakini katika muda huu tutazizungumzia chache kama walivyotueleza wanazuoni. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, shekhe huyu mwanachuoni mwenye Fath al-Bari, ameeleza kwamba katika kufuatilia kwake kapata ziko zaidi ya 20 alama zinazoashiria mwanadamu akipata alama hizo, ukiona kwamba huyu ishara hii ndo anaondoka duniani, lakini ana jambo kadhaa katika hayo mambo yanayoashiria alama za kuonyesha huyu kapata mwisho mwema ni kama zifuatavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa umri na akakupa afya ambayo kainyima kwa wengine, hakuwapa wengine afya hiyo, kwanza umshukurie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akikuwafikia kumsujudia, kumwabudia, kuelekea kheri kwa furaha bila kujisikia maumivu wala uchovu wala usumbufu, mshukurie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomshukuria Mwenyezi Mungu atakuzidishia yale unayofanya na usiyoyajua katika kheri. Moja katika alama Ambazo zinaashiria kwamba huyu mwenzetu kapata mwisho mwema. Kuna alama maarufu ambayo tunaijua ni ile aliyoieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni mja anapofika mwisho wa uhai wake akamalizia na kalimatu la ilaha illa Allah, kama hadithi ilivyoeleza, man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hili lina asilimia 100, halina mashaka wala halina vumbi. Kwa hiyo moja katika alama ambazo leo imekuwa ni kituko, ni jambo la ajabu, aghlabia watu ni kufa kawaida tu, wengine wakihusia mali zao, wengine wakihusia wake zao, wengine wakihusia mashamba yao, lakini ni ajabu, ni nadhira sana kupata mja anatolewa roho, Mwenyezi Mungu anachukua roho yake, malaika wanavuta roho yake, huku anatamka la ilaha illa Allah. Ni ajabu mpaka watu wanafikia kuja kuhadithiana mitaani kwamba ndugu yetu bwana katamka la ilaha illa Allah. Lakini zama za wenzetu wakati huo sio ajabu. Ajabu ni kinyume chake. Ajabu ni haya maisha tunayoishi nao, kwamba kutotamka la ilaha illa Allah. Wakati ule kama mtu anamalizia uhai wake hajatamka hilo, watu wanamfuata Rasulullah, watu wanaulizana, kwa nini mwenzetu hajafia hili, kwa nini hajamalizia na neno hili? Kwa hiyo moja katika hayo yanaashiria kwamba mtu kapata mwisho mwema ni kuishi au ni kupata kutamka tamko la la ilaha illa Allah. Na hii haiwezi kuja hivi hivi, mpaka uishi nayo, mpaka uishi nayo. Kuishi nayo ni namna gani? Kuishi nayo katika utekelezaji, ukajua Mwenyezi Mungu ni mmoja, anafaa kuabudiwa, kaamrisha ni kutekeleza tu, lakini ukawa haikukimbii muda wote unayo mdomoni, kila unapoenda la ilaha illa Allah, kila unapoishi la ilaha illa Allah, kila unapojishughulisha la ilaha illa Allah. Si kweli kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakunyime kwa kuwa umemfanya rafiki wakati unaishi wewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala lazima atakusogelea, urafiki wa wewe utakuwa ni wa karibu sana, lazima akuruzuku kwa huruma yake kuitamka la ilaha illa Allah. Mshairi anatuambia ukimuona rafiki asiyekusaidia wakati wa shida, huyu kwa kiasi, kwa makadirio ni adui. Kwa sababu rafiki anakutangazia, bwana, ndugu yangu, muda wote ukiwa na shida, ukiwa na haja yoyote nitafute, nitakusaidia. Lakini inafika siku ya tukio ambalo wewe limekubana, alafu anakuambia ah, bwana leo bwana mimi sipo vizuri, huyo ni adui yako. Kwa hiyo Mola hawezi kumwacha mja aliyeishi na la ilaha illa Allah akaiishi kimaisha yake na vitendo na kuitamka mara kwa mara. Moja katika au miongoni mwa hizo ni mtu kufa katika sijida. Mtu kufa katika sijida au mja kufa katika sijida, manake amekufa katika kitendo adhimu sana, amemalizia na mwisho ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia mno. Na hizi nafasi hawapati watu wengi tu, bali ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, lakini haswa kumuomba Mwenyezi Mungu haya kupata mwisho kama huu na kufa kwenye kupata mauti au kupata mwisho wa kifo chako kwa sura ya matukio kama haya. Wapo ambao tumesikia waliopata na tumeona waliopata mwisho mwema wakufa, wengine hata wakiwa kwenye sajida. Al-Allama rahmatullahi ta'ala alayhi, dai al-kabir, mwanachuoni Abdul Hamid Kishk, Sheikh Abdul Hamid Kishk, wanasema wenyewe alikufa katika sijida, lakini kuna wengine vile vile walikufa katika sijida ambao hatuwajui, lakini huyu tunayemjua tunamtaja kwa sababu tukio ambalo aliliomba na Mwenyezi Mungu alimkubalia. Sasa sisi nafasi tunayo, kwa sababu mwanadamu siku zote aishi atakapoishi, kama hajaupata mwisho mwema ni hasara, Waislamu watukufu. Na mwisho mwema ni kuishi vizuri na Mwenyezi Mungu na kuishi na mafunzo yaliyokuwa sawasawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na kufanya wingi kumuomba Mwenyezi Mungu kuupata huu mwisho mwema. Lakini katika waliopata mwisho mwema, kwa kumalizia, wanazuoni wetu katika maeneo yetu haya huku Afrika Mashariki, Hata kule Zanzibar katika tarehe tunafundishwa au tunaelezwa kwamba moja katika mwalimu wake wa kwanza Sheikh Saleh, Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi alitunga msahafu kwa Kiswahili, alitafsiri Kiswahili msahafu. Mwenyewe ameeleza katika historia tulivyowasikia mashehe kwamba mwalimu wake wa kwanza alipata mwisho mwema. Alipata mwisho mwema namna gani? Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati huo yuko msikitini anatoa darsa. Wakati anamaliza darsa, watu wanaandaa kumaliza darsa kutoka msikitini, Sheikh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaagiza malaika kendo kamtoa roho yake, kuonyesha kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya siku ya Ijumaa, katika tukio adhimu sana, akimueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwafasiria watu, akiwafundisha watu Uislamu kwa sura kama hii, ni tukio halihitaji wasiwasi, ni kuonyesha kwamba mwanachuoni huyu naye alipata mwisho mwema. Kwa hiyo matukio haya tumuombe Mwenyezi Mungu, ukifika mwisho wetu, basi kwa huruma yake atupe mwisho mwema na tupate alama kama tulivyozieleza katika uchache tu za kuonyesha kwamba huyu mwenzetu kapata mwisho mwema. Na sio hivi hivi kama tulivyosema, bali yanahitajia maandalizi kwa ajili ya kumuomba na kukusudia lengo maksudi Mwenyezi Mungu akiniondoa katika mgongo wa ardhi huu, basi niwe nimepata mwisho mwema. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyoambizana aingize katika masikizi yetu na atujalie kufanyia kazi haya tuliyoambizana. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi musabbihati wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Qala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in. رضى اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، خليفة أبي بكر الصديق، خليفة عمر بن الخطاب، خليفة عثمان بن عفان، خليفة علي بن أبي طالب. رضى اللهم عن بقية أصحاب رسول الله. اللهم أعز الإسلام وأهد المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء الله العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، سلوه من فضله يؤتكم، ولا ذكر الله أكبر. قم الصلاة.